Kwa hiyo leo nataka tujifunze kwa haraka sana jinsi unavyoweza kujenga mahusiano na Mungu, ili Mungu awe na jihisi ana majukumu ya kukupa unavyomuomba, kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Yeah. Mtoto.
Sasa nianze kwa kusema hivi, maisha ya kiroho yanajengwa kwenye msingi wa mahusiano mazuri na Mungu na sio kanisa au dhehebu unaloliabudu. Narudia nichokisema, maisha ya Ukristo yanajengwa kwenye misingi ya mahusiano mazuri na Mungu bila kujali aina ya dhehebu au kanisa unaloliabudu. Maana yake ni kusema nini? Maisha yako ya kiroho yanajengwa kwenye msingi wa wewe binafsi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na ndo maana ya Ukristo. Ukristo haimaanishi kanisa au dhehebu unaloliabudu. Ukristo ni mahusiano mazuri na Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa maisha yetu kama Bwana.
Amen.
Sema amen.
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 Kwa hiyo ili uitwe Mkristo na uone faida za Ukristo, inahitaji uwe na mahusiano mazuri na Mungu, ili Mungu awe najisikia majukumu ya kukusaidia kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Wake. Amen.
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 Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Ukristo una maana kama una mahusiano mazuri na Mungu. Ubora wa maisha yako ya kiroho inategemea ubora wa mahusiano yako na Mungu. Narudia nichokisema. Ubora wa maisha yako ya kiroho inategemea ubora wa mahusiano yako na Mungu. Kalite ya maisha yako ya Ukristo inategemea kalite ya mahusiano yako na Mungu. Maana mahusiano yako na Mungu ni ya maana kuliko vitu vingine vyote ambavyo unajisumbua navyo kwenye Ukristo. Na ndio maana mimi nazoea kusema hivi, ili uwe mrisi wa urisi kwenye familia fulani, lazima uwe mwanamemba wa hiyo familia.
Kabisa.
Hauwezi ukaenda kuheritie vitu mfamie kwenye au komando wa familia. Sasa swali huwa ni hili, ili uwe mrisi wa vitu vya Mungu ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya? Ndio message tuko tunaangalia leo. Sasa mchungaji, vitu gani ambavyo natakiwa kuvifanya ili nijenge maisha ya mahusiano yangu na Mungu vizuri? Kitu cha kwanza, kutamani na kuamua kumjua Mungu katika maisha yako ya kila siku. Ndio kitu cha kwanza. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10 inasema hivi: hakuna ninachokitamani zaidi ya kumjua Bwana na kumjua zaidi.
Amen.
Ukitaka uwe na mahusiano na Mungu, wewe mwenyewe kwanza kutoka ndani ya roho yako utamani katika maisha yako ya kila siku kumjua Bwana kila siku. Iwe ni tamaa, uwe na desire ya kutaka kumjua Bwana kila siku. Napenda sana kitabu cha Yoshua. Naambiaga watu hivi, kumtumikia Mungu ni maamuzi na kuwa Mkristo ni maamuzi.
Kabisa.
Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ni maamuzi. Kumtumikia Mungu ni maamuzi. Kutaka kumjua Mungu zaidi ni maamuzi. Mimi nimeamua na nyumba yangu tumjue Bwana zaidi. Kitu cha kwanza kinachofanya mtu anajenga mahusiano na Mungu ni wewe kuamua, mimi nataka nijenge mahusiano na nani? Utamani kwanza ndio kitu cha kwanza. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na haya mengine ambayo watu wengine wanahangaikia, nyie kwenu mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mtafanya nini? Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Kwenye ile andiko ndo nilijua kuwa na zaidi ya watu wengine ni kutafuta kwanza uso wa Bwana.
Uso.
Uso wa Bwana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote, na haya mengine nyie kwenu itakuwa kama vile faida.
Faida.
Amen.
Nyongeza.
Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kujenga mahusiano na Bwana ni wewe kutamani kumjua Bwana zaidi. Tamani hivyo. Mtu yeyote aliye na tamaa ya kutaka kupata kitu fulani, ukitamani kitu fulani kutoka ndani ya moyo wako, kwenye haya maisha nimegundua hicho kitu lazima ukipate. Kitu cha pili, nawezaje kujenga mahusiano na Bwana?
Kitu cha pili, kutenga muda wa kuwa na Mungu kupitia maombi, kusoma neno lake na kumwabudu na kumsifu. Kitu cha pili, unataka kujenga mahusiano na Mungu. Kitu cha pili ni kitu cha msingi sana. Unatenga muda wa kuwa na Mungu kupitia maombi, kusoma neno, kumwabudu na kumsifu. Haya ndio mazingira ambayo yanachochea wewe kuwa karibu na Mungu. Tenga muda. Mfano, kabla nikuja hapa, nilikaa kama dakika 30 kwa 40, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nasoma neno, naomba Mungu, naabudu Bwana. Leo nina mikutano mingi, Mungu ninaomba unitangulie. Naomba Mungu nionekanie. Dakika kama 45 uko naongea na Mungu kupitia maombi, kupitia neno lake, kupitia kumwabudu. Mimi kuna wakati mwingine nimeamua katika maisha yangu, nikiwa na changamoto nyingi, nikiwa na kitu ninachohitaji lakini naona hapa sitakipata. Wakati mwingine huwa naangalia wimbo gani ambao naupenda sana, naweka ule wimbo, naanza kumwabudu Bwana. Na spend hata muda fulani tu naabudu Bwana na msifu. Na kuna wakati mwingine huwa naamua tu kucheza. Nakumbuka mimi na mke wangu, nashukuru sana Mungu, nilioa mke mzuri sana. Amen.
Amen.
Mimi na mke wangu huwa Mungu akitusaidia tunapata ka kitu fulani, tunajifungia kwenye chumba, tunaweka muziki wenyewe tunapenda kucheza, tunaanza kumsifu Mungu. Amen.
Amen.
Maana haya ndio mazingira Biblia inasema kwamba mkimsifu Mungu presence yake huwa inashuka. Kumsifu Mungu mara nyingi inaleta presence ya Mungu chini. Tunajifunza ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia kujenga mahusiano na Mungu. Nishasema vitu viwili. Kitu cha kwanza, kutamani kumjua Mungu wewe mwenyewe binafsi. Na kitu cha pili, kutenga muda wa kuwa na Mungu kupitia maombi, kusoma neno lake, kumsifu na kumwabudu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu, tunachukua tu dakika 20 na tunamaliza. Kitu cha tatu, unataka ujenge mahusiano na Mungu yanajengwaje? Kitu cha tatu ni kuamua kuishi maisha ya kuheshimu sheria za Bwana. Mtu yeyote anayetaka kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Mungu lazima ujenge maisha ya kuheshimu sheria za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 11, mkitii na kunitumikia mtakula mema ya nchi. Narudia nilichokisema, mkitii na kumtumikia Bwana mtakula nini? Mema ya nchi. Wale wanaomtii Bwana wanaona mema ya nchi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo amua kuishi maisha ya kuheshimu sheria za Mungu. Kuamua kuishi sheria za Mungu ni nini? Mimi naambia watu vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye haya maisha ni maamuzi. Unaweza ukaamua, mimi kwa sababu ya Ukristo wangu siwezi nikafanya kitu fulani. Ni maamuzi. Mimi niko mtumishi wa Mungu, nimeoa. Kwa nini niwaze au nifikirie kutongoza hata mwanamke mwingine ambaye sio mke wangu? Ni maamuzi. Mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi nikadanganya. Ni maamuzi. Amua kuishi maisha ya kuheshimu Mungu. Haya maisha ya namna hii yatakufanya uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Hivi ndivyo vitu ambavyo Mungu vinamfurahisha.
Amen.
Kuishi maisha ya kukwepa dhambi. Ishi maisha ya kukwepa kufanya dhambi. Hii haimaanishi kwamba tuko wakamilifu. Inamaanisha uwe na ule woga wa Mungu wa kutokufanya baadhi ya vitu kwa sababu wewe ni Mkristo. Maisha ya Ukristo yanaanzia pale ambapo unakuwa na hofu ya Bwana ya kutokufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya Ukristo wako.
Amen.
Hapo ndo safari ya maisha ya kiroho inapoanzia. Maisha ya kiroho ni pale ambapo wewe haujihusishi na baadhi ya vitu kwa sababu ya wokovu ulionao ndani ya Kristo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na hivi ndivyo vitu vinavyomheshimisha Mungu. Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15, Biblia inasema kama mnanipenda mtaziheshimu sheria zangu. Huyo alikuwa ni Yesu. Alama ya kumpenda Yesu iko straight simple. Kama mnanipenda mtaziheshimu sheria zangu. Mtu yeyote anayempenda Bwana ni Mtu ambaye anaheshimu sheria za Bwana. Mtu yeyote anayependa kuendelea kuwa na mahusiano na Bwana ni mtu ambaye anaepuka kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya kumheshimu Mungu. Nawaambiaga hapa, Yusufu alimwambiaga mke wa Potifa, inawezekana asiwe mtu wa kuona. Mwanamke alimuita ndani ya chumba, Yusufu kijana mzuri, dada mzuri, naye anamuita ndani ya chumba, ndio utembee na mimi. Kulingana na tafsiri za Biblia, dada alikuwa uchi. Mama anamwambia hakuna mtu anayeona hapa kijana. Tena unajua ukitembea na mimi cheo chako kitapanda, pesa utazipata. Njoo tu, tatizo lako ni nini? Kijana aliangalia mama, akaangalia miguu. Akasema, mama, inawezekana asiwe mtu wa kuona, lakini Mungu ninayemtumikia anaona. Ukristo ni pale ambapo unakataa kufanya baadhi ya vitu hata kwamba hakuna mwenye anakuona kwa sababu ya Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Na hapa ndo ugumu wa Ukristo huko. Uko mubiro, mtu anakuletea pesa ya corruption. Hakuna mwenye anaona. Eh bwana, wewe usinye tu. Hakuna mwenye anaona. Lakini kama wewe ni Mkristo wa kweli, una mahusiano mazuri na Kristo ya ukweli, Kristo asasema, baba, mimi nitakusaidia, lakini sitaki kuchukua kitu chochote kutoka kwako. Hii ndio maisha ya Ukristo. Kitu cha pili ambacho kitafurahisha Mungu kuendelea kuwa na mahusiano na Mkristo wa aina yoyote ni ile kuishi maisha ya kuheshimu sheria za Mungu hata pale ambapo hakuna mtu anayekuona. Maisha ya Ukristo ni pale ambapo unaendelea kuwa Mkristo hata wakati hakuna mtu anayekusupervise. Kazini ulipo, watu hawahitaji waambiwe kwamba wewe ni Mkristo. Unavyojikomporte tu, tabia yako ya kila siku, unavyoongeaga na wafanyakazi wenzako, unavyoongeaga na supervisor wenzako. Kama watu wengine wanakuwa wanamsengenya supervisor kuma break, wewe kama Mkristo jitahidi kuwa example. Jitahidi kuwa mtu wa tofauti. Na hii ndo alama ya kuonyesha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri, yamekaa vizuri. Kitu cha nne, unataka ujenge mahusiano na Mungu, unatakiwa ufanye nini? Kumwamini Bwana na moyo wako wote. Kumwamini nani? Bwana na moyo wako wote. Maisha yetu ya kiroho yanajengwa kwenye msingi wa pili wa kuamini Bwana. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Bwana bila kuwa na imani. Muamini Bwana. Imani ndiyo msingi mwingine mkubwa wa kujenga mahusiano yetu na Mungu. Biblia inasema kila anayekuja kwake na aamini kwamba Bwana yupo na ni muwezesha wa wale wanaomtafuta katika njia ya haki na kweli.
Amen.
Mmoja aseme amen.
Amen.
Imani. Imani inamaanisha nini? Kuamini Mungu katika kila jambo. Hata kwamba umuone Bwana, umwamini Bwana. Hii ndo misingi ya kujenga mahusiano yako na Mungu. Nataka niseme hivi kwenye mfano, ndugu zangu, kama unataka uone mkono wa Bwana katika maisha yako ya kiroho, uwe ni mtu ambaye unamwamini Mungu katika mazingira ambayo hayawezekani. Narudilia nilichokisema. Kama unataka uone mkono wa Mungu katika mazingira yasiyowezekana, muamini Mungu katika mazingira yasiyowezekana. Kuna watu ambao walimwamini Mungu wakati walikuwa hawana sababu ya kumwamini Mungu. Na wakati walimwamini Mungu katika huo wakati, Mungu akawaonekania. Watu wa kwanza kumwamini Mungu katika mazingira ambayo yalikuwa tata ya kusema hata angekuwa wewe na mimi tungemwambia Bwana hapo tusamee. Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana walijikuta kwenye wakati mgumu, wametishiwa. Vijana, yeyote ambaye hataabudu atatupwa kwenye nini? Kwenye moto. Kwanza kitu ajabu, wakati Nebukadneza wanaenda kumwambia kuna vijana ambao wanasumbua, hawapendi. Kwa kutaka kuwatishia wa vijana, Nebukadneza aliambia watu muongeze moto mara 7. Ilikuwa ni namna ya kuwakwense hawa vijana wainamie sanamu yao. Lakini hao vijana walikuwa wanaamini katika Mungu wao. Walimwambia mfalme, mfalme aliwauliza swali, vijana, mnawaza nani atakayewaokoa na ule moto mkitupwa mle? Si muinamie tu, tatizo lenu nini? Wengine watu wako wanainamia. Vijana wakasema, mfalme, hatuna la kukujibu kwenye hili swali. Ni Nachokijua ni kwamba hatutainamia sanamu yako kwa sababu tuna Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Na huyu Mungu ambaye tunamwabudu atatuokoa na ule moto. Na hata asipotuokoa sisi hatutainamia, maana tunajua Mungu wetu anaweza akatuokoa hata wakati wa ufufuo wa mwisho.
Amen.
Mungu alikuwa anaangalia ile maongezi. Mungu akasema hapa nisipoonekana ni jina langu ndio walihusisha.
Kabisa.
Mungu alishuka chini. Biblia inasema wakati wanatupa watu watatu kwenye moto, wale ambao walikuwa wanawabeba kuwaweka kwenye moto waliunguzwa na moto.
Haleluya. Ndio.
Lakini Nebukadneza anasema wakati alikuwa anaangalia kwenye ule moto aliona mtu wa nne. Walitupa watu watatu kwenye moto, lakini aliona mtu wa nne kwenye moto. Huyu mtu wa nne Biblia inasema alikuwa anang'aa sana. Yesu Kristo mwenyewe alishuka kwenye moto kuja kusimama na wale vijana.
Haleluya.
Sababu ya Mungu kuwasimamia kwenye moto ilikuwa ni nini? Waliamini katika Mungu wao. Unataka mahusiano yako na Mungu yawe yenye faida, uone baraka za mahusiano yako na Mungu, uwe mtu unayemwamini Mungu na roho yako yote. Usiwe mtu wa kuamini Mungu, wa kumshukuru Mungu wakati tu mambo ni mazuri. Kuna watu anaomba tu Mungu wakati ana shida. Mungu akishajibu ombi lake anajisahau kwanza, Ukristo naishi. Sema huruma.
Amen.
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 Tujitahidi tuwe Wakristo wenye kujenga mahusiano na Mungu maseson yote. Mungu anakubariki, endelea kuwa Mkristo. Nasemaga hivi mchungaji, eh? Ukiona mtu yuko na makuta, mtu yuko na position na bado yuko namtumikia Mungu, huyu ndio Mkristo wa ukweli. Ndio Mkristo wa musiba Kongomani abiko.
Amen. Amen.
Musiba Kongomani abiko. Mkongomani mwenye makuta awe asha mkanisa kwanza atakutukana we pastor.
Yeah.
Pastor yuko na miaka mimi asha mimi esko pastor yuko sawa kabisa. Parce que watu hawaokoki. Ukija mkanisa, mtu mwenye amewekwa na Mungu mwile kanisa ni mchungaji. Anapokuambia kitu ni Mungu yuko nakwambia kupitia huyo mtu. Na mtu mwenye ana uelewa wa Ukristo ni mtu mwenye anajua mchungaji wake ni kinywa cha Mungu. Amen.
Mm.
Ndio maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo sio kuja kanisani. No, maisha ya Ukristo lazima yaonekane katika maisha yako kila siku. Nilijifunza njia ya kwenda mbali katika maisha. Usisahau kufanya vitu vilivyokufanya uwe jinsi ulivyo.
Amen. Amen.
Narudisha nilichokisema. Ukitaka uende mbali katika maisha, usisahau vitu ambavyo ulikuwa unamfanyia Mungu vilivyosababisha Mungu asimame na wewe. Wakati wowote utaacha kufanya vitu ambavyo vilisababisha Mungu asimamishe, utaangukaka na hakuna mwenye atakuinua tena.
Amen.
Kwa niliambia Mungu, Bwana, nipe neema ya kuendelea kuwa jinsi nilivyokuwa wakati sina kitu. Amen.
Amen.
Nabii kwake na heshima kwako. Lakini wakati wowote ukiendelea kuwa na Mungu, amini Bwana na moyo wako wote. Kama ni Mungu unayemtumikia katika njia ya haki na kweli, Mungu atasimama na wewe hata wakati mambo hayawezekani. Ndio inakuwa ukamilifu wake. Sema amina.
Amen.
Maana yake ni kusema nini? Wakati mwingine usijisumbue na mambo ambayo hauwezi ukabadilisha. Na ndio maana naambiaga vijana, ndugu zangu, mwi maisha, moja ya vitu vibaya ni kuzungukwa na watu ambao wanakukatisha tamaa wakati wowote unataka kufanya jambo fulani. Watu ambao waweza wakakwambia uende ujaribu, inawezekana, ambao ukiwaambia jambo, bwana, uwe makini na vijana na masiku. Yaani ukiwapa wazo lako tu, wao ni madream killer, ni watu ambao wanaua maono ya watu wengine. Lakini ukizunguka na watu ambao ukiwaambia jambo lako wanakuambia bwana, hakuna kitu kisichowezekana ukiwa na Bwana. Sema amen.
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 Maana Biblia inasema pamoja na Mungu tutatenda makuu. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo uwe mtu wa kwenda kujaribu ukiwaza kutaka kufanya jambo. Quelquefois le malheur est bon.
Ndio.
Unapotaka kufanya jambo usizungukwe na watu ambao wako negative tu. Maana Mungu huwa anatumia maono tunayoibeba kwenye roho zetu kusababisha vitu vikubwa vitokee ndani yetu. Na ndio maana usidharau mtu kwa sababu ya hali yake ya sasa. Ukiona watu wanaokuzunguka especially ndugu zako wa damu wanaweza wakashuhudia kwamba kweli wewe ni Mkristo, ni kweli kabisa wewe ni Mkristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Namaliza kwa kusema hivi. Nazoea kuambia watu hivi, ukisikia mke wako, mume wako au kaka yako wa damu au dada yako wa damu, wakimuuliza hivi, ule ndugu yako anakuwaka Mkristo, anajikamata hivi mkichwa, anasita kusema ni kweli kabisa wewe sio Mkristo. Ukiona wanauliza mume wako, hivi mke wako anakuwaka Mkristo, mke wako anasita kujibu, ni kweli kabisa wewe sio Mkristo, wewe sio Mkristo. Nimalize kwa mfano, kuna wababa hao watatu walikuwa ni walevi. Namaliza na mfano. Ndugu zangu, tujifunze kuwa Wakristo ambao tunaheshimisha jina la Bwana. Hawa wanaume watatu walikuwa walevi na walikuwa waendage kanisani, lakini wake zao walikuwa ni watu wa kanisani. Mmoja alikuwa ni akina mama kwenye kanisa lake, mwingine alikuwa kiongozi wa kwaya, mwingine alikuwa na cheo kwenye kanisa. Sasa kila mara au wake zao kuwasumbua au waume zao, mwe mnaenda kanisani, kwa nini hamwendi kanisani? Siku moja au wanaume watatu walipatana, tunataka tujaribu tuone kweli kama wake zetu ni Wakristo. Sasa tutafanya, tutajifanya tumelewa sana. Tutaanza kuenda kwa kila mmoja. Mke wako akikupa chakula, ukitupe chini, tuone vile atafanya. Wakapatana tu vile. Wakaenda wakajifanya kazi, walikuwa hawajalewa. Wakaanza kwa mmoja. Wakati huko naenda kule, wanaenda wanashikana kama vile wamelewa vile. Walipofika kwa mmoja, mke wake akaleta chakula. Ule mwanaume akakichukua, akakitupa chini. Mke wake kuona vile, baba fulani, kwa nini unanifanyia mimi? Hey, kofi! Akampiga bwana kofi. Wenzake akasema, ewa, wewe uko waka Mkristo. Uko waka Mkristo, huyu sio Mkristo. Wakaachana naye. Wakaenda kwa mwingine. Kufika kwa mwingine, mwanamke analeta chakula, bwana anakipiga chini na sahani ikavunjika. Baba fulani, uko amo nini leo? Akaenda kafime bwana, anampiga mpana kulukuta. Wenzake kuona vile wewe wako sasa ndo ninja sasa. Wakatoka kwa huyu mwingine wakamwambia mwenzao haukuoa Mkristo. Wakaenda kwa mwingine. Walipoenda kwa ule mwisho ule watatu, bibi akamletea chakula, akakipiga kile chakula chini, kikaanguka. Bibi akaenda kukamata bwana kumagoti, baba fulani, nimekosea nini Mungu? Kwa nini unafanya hivi na mimi? Mwanamke akarudia tena kumafika, akapakua chakula kingine haraka sana, akaleta kwa bwana yake, bwana akakipiga tena chini. Bibi akashuka kumagoti na akawa analilia Bwana, naomba unisamehe kama kuna jambo ambalo nimekukosea. Wow. Wenzake wakamwambia, ewa wewe ndio uliwaka Mkristo.
Mkristo.
Unaona? Utofauti ilikuwa ni nini? Muma reaction yenye walifanya wakati wanakosewa. Ni kweli kabisa aba bwana walibakosea mkutupa chakula chini, lakini faso unareagir wakati wanakukosea ndio itadetermine kama wewe ni Mkristo au sio.
Mkristo.
Maana utofauti wa Wakristo na wasiokuwa Wakristo ni muma reaction yetu ya kila siku. Unataka kujenga mahusiano mazuri na Bwana. Kitu cha mwisho, badilika na utembee kwa hofu ya Bwana. Badilika na utembee kwa hofu ya nini? Ya Bwana. Huu ndio Ukristo. Naambiaga watu hivi, mchungaji, kosa vitu vingine usikose Mungu katika maisha yako. Unaweza ukakosa vitu vingine, lakini usikose mahusiano mazuri na Mungu. Acha Mungu awe ni mtu wa mwisho ambaye uko naye kwenye maisha yako wakati watu wengine wote wamekuacha. Maana wewe na Mungu ni majority. Watu wengine wanaweza wakakuacha, lakini wewe najua katika maisha yako ya kila siku wewe na Mungu ni majority. Na ukiwa na Mungu inatosha kuliko vitu vingine. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumejifunza vitu vitatu. Naishia hapo. Unataka kujenga mahusiano na Mungu. Kitu cha kwanza tulisema, tamani naamua kumjua Mungu zaidi wewe mwenyewe. Kitu cha pili, kutenga muda wa kuwa na Mungu kupitia maombi, kusoma neno, kumwabudu na kumsifu. Kitu cha tatu, kuamua kuishi maisha ya kuheshimu sheria za Mungu. Kitu cha nne, kuamini Bwana kwa moyo wako wote. Na kitu cha tano, kubadilika na kutembea kwa hofu ya Mungu. Kitu cha sita, Ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana msingi au mwanzo wa mahusiano yetu na Yesu Kristo ni wewe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inamaanisha nini kumpokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako? Ni wewe kukiri kwa kinywa chako, Bwana Yesu, kuanzia leo nimekupa maisha yangu, unisamee dhambi zangu zote, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ile sala ya kuokoka uitamke wewe mwenyewe. Na baada ya hapo unafanya hivyo, unafanya nini? Unafanya ile jambo la tano tulilosema, kubadilika na kutembea kwa hofu ya nini? Hofu ya Mungu. Maisha ya Ukristo sio kuja kanisani, sio kuimba kanisani, sio kuhubiri vizuri. Maisha ya Ukristo ni mabadiliko ya tabia yako ya kila siku ndani ya Kristo. Mungu abariki hili neno ambalo tulilisikia. Tutaendelea kesho. Unajua kesho tutakuwa tunaongelea nini? Wow. Sasa maisha yako ya kiroho yanajengwa kwenye misingi gani? Ili uendelee kuwa Mkristo, ni nini ambacho unaendelea kukiweka kwenye misingi ya hiyo maisha yako ya kiroho? Ndio vitu tutakuwa tunaongelea kesho. Naomba tusimame tuombe Bwana. Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Haleluya.